Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya dozi. Dozi juu ya dozi na mambo siku hizi. Aha. Dozi juu ya dozi bwana leo inasema hivi, huwa unaamini stori za vijiweni kwa asilimia ngapi? Dozi juu ya dozi.
Stori za
Petro, unakaga kijiweni kwanza?
Vijiweni.
yeah, jue muhimu.
Na uhakika unakaaga. Unakaaga eh? Aha. Zile stories, maana unaambiwa ukitaka kujijua shinda kijiweni.
Ukitaka kujijua?
Shinda kijiweni.
Ah.
Yani anza kushinda kijiweni, baadaye watakwambia hivi unajua mwanangu, si zamani tulikuwa tunakuona una moja mbili tatu, kumbe haupo hivyo, kuna tofauti kumbe. Kijiweni kuna stori zako nyingi ambazo hata wewe mwenyewe pengine uzifahamu.
Kijiweni, ukitaka kujijua kaa na mtu anayekaa kijiweni. Kwa sababu ukiwa kijiweni hausemwi.
Ukiondoka
Ukiinuka tu kuondoka. Hivi umejiuliza kwa nini?
kaa uchangie, ondoka useme.
Hivi wa mwisho anakuwaga nani?
Umejiuliza kwa nini
Ule wa mwisho hasemwi au inakuwaga vipi?
Anasemwa kwa siku yake zikitimia.
wa mwisho yeye mwenyewe anajisema ujue?
Kwamba mi naye.
Niambie, stori za kijiweni huwa zina ukweli wa asilimia ngapi? Maana ukikaa kijiweni kuna vitu unaweza ukavisikia hata wewe mwenyewe hujawahi kuvisikia. Vio vinavyohusiana na nchi utavisikia pale. Vio vinavyohusiana na serikali utavisikia pale. Vio vinavyohusiana na nyumba tu za pale utavisikia pale.
Na nyumba tu za pale tu hivi utavisikia
Vio vinavyohusiana na mambo ya michezo si nini nini utavisikia pale.
magazetini sijui pale.
Yaani kijiweni kuna mizizi gani ya watu kuwa na stori nyingi za watu kuliko watu wenyewe? Petro, unaishinda kijiweni, hebu tuambie.
Kwanza kuna vijiwe vya aina vinyingi.
Vinyingi. Alexi utaikata hiyo.
Kuna maeneo ya kahawa.
Kijiwe cha kahawa hiki tunajua wanaoshinda kwenye kijiwe cha kahawa umri wao ni kuanzia miaka 50 na kitu kwenda huko.
Ehe.
Yeah.
Kwa watu walioangalia Jumamosi PMTV watakuwa waliona nikipiga stori na wazee Singida kwenye kahawa.
Singida kwenye kahawa.
Kuna drafti.
Draft hapa mchanganyiko.
Kahawa na bao umri wanaendana. Vijiwe vya kahawa na bao.
Ila kwenye draft hapa 40 40 30 30 mpaka 20 20 sasa hivi unawakuta.
Kwenye mpaka 20 hapa. Ehe. Alafu kuna vya kwa mafundi mbalimbali.
Mafundi. Mafundi garage unazungumzia.
Kunyoa, garage, baiskeli,
Boda boda.
Mafundi nguo sio sana.
bodaboda, ehe, lakini
Usiombe upite jamani.
Ila mabodaboda ndo wana story nyingi sana.
hakuna
Au uwanjani na uwanjani.
Ukitaka kujua hata mkeo anatembea na nani, zungumza na vijiwe vya madereva bodaboda.
hakuna vijiwe hatari kama vijiwe vya aina mbili. Kijiwe cha saluni ya kike na kijiwe cha bodaboda kwa upande wa wanaume.
Naunga mkono hoja.
Lakini kwenye ukweli au kutokuwa na ukweli, mi bwana stori za vijiweni asilimia 80 nazipa huwa zinakuwa zina ukweli.
Sawa, zina ukweli.
Lakini kuna nyingine unajua ni za kwako na wewe mwenyewe hata uzijui.
Ehe. Yaani ukiambiwa mwenyewe unashangaa ni mimi huyo. Ehe, akasemaje tena? Kwamba yaani unatamani ujue story iliendeleaje.
Yaani Watanzania tuna jambo hili hapa.
Inaingia kwenye hiyo 20. Inaingia kwenye hiyo 20 ambazo si za kweli, lakini mara nyingi sana stori za vijiweni zinakuwa zina ukweli. Okay, na napozungumzia ukweli inaweza isiwe exactly kama ilivyo, lakini inaweza ikawa kwa sababu tunajua kuna kuongeza chumvi.
Ndio hicho ninachokisema.
Ehe, unajua kuna kuongeza chumvi.
Yaani Petro anatembea labda Petro anatembea na mke wa mtu mfano.
Lakini kuna
Petro anatembea na mke wa mtu. Ila story inapofika kijiweni, yule mshikaji hizo ndio tabia zake.
Yesu, unamkumbuka mama fulani?
Sijui unanielewa?
Si unamkumbuka yule aliyama?
Yaani inawezekana yuko mmoja tu lakini kijiweni hizo ndio tabia zake.
Yaani wewe mwenyewe taarifa huna.
Juzi kulikuwa na sekeseke la ishu ya watoto kukamatwa kamatwa, ile watoto kutekwa tekwa na nini.
Yule mtoto yule.
Sekeseke ambalo mpaka rais akalizungumzia na nini. Ulikuwa ukitaka upate lile sekeseke vizuri kwa undani zaidi, jiongea kwenye kijiwe chochote kile, kaa pale.
Wanakuwa kawa wanapeana taarifa eh?
Yaani unasikia story mpaka wewe mwenyewe ukisikiliza, mbona kama movie
Na uzuri wa vijiwe ni kwamba kila mtu anakuwa ana au msimulizi anakuwa alikuwepo sehemu tu eneo husika.
ya tukio.
Ehe. Yaani kwa mfano Mbowe kakamatwa jana Songwe, lakini ukienda kwenye kijiwe cha bodaboda Kitunda kuna mtu analisimulia eneo kama alikuwepo airport Songwe.
Hata kama hakuwepo. Sasa hivyo yani walivyomkamata, hatari.
Lakini nasema nini, yaani unajua kwa nini nasema ni asilimia kubwa huwa ni ukweli? Kwa sababu mara nyingi inahusisha watu ambao wamelishuhudia tukio. Linaweza lisiwe kama lilivyo, narudia, lakini hiyo ngumu, hiyo mara chache.
Na pengine hawajalishuhudia kabisa. Unajua wale wazee ambao walikamatwa, wale waliokamatwa kuhusiana na yule binti yule ambaye yule binti aliyebakwa na kulawitiwa yule
Arusha nini, ndio nilichokuwa nataka nikuambie hao.
Yeah.
na wale wahalifu watano. Sasa ile tukio kuna waliokamatwa wengi ni wazee miaka 54, miaka 53. Wamekamatwa kutokana na kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na yule binti. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa ni kwamba tukio limetokea, sijui inasemekana yule binti anakaa Yombo, lakini kutokana na taarifa iliyotolewa na rais, tukio limetokea Dodoma.
Mbona inasemekana nyingi
Ndio hivyo, tuna quote, tafadhali tuna quote. Lakini mtu yuko Tegeta ana hilo tukio full. Unajua, wewe umelitoa wapi?
Mitandao
Binti kajiua, wewe umesikia wapi?
Yawezekana ikawa hivyo, lakini mimi katika vitu ambavyo nakuwaga ngumu sana kuvipuuzia ni stori za vijiweni.
Ndio vijiweni, eh? Kwa hiyo wewe kwa mfano Petro ukija kuoa afu ukasikia kijiweni pale mke wako anatembea na bodaboda fulani,
Taraka
hata kama hujafanyia uchunguzi.
hiyo ni taraka, hiyo ni tena wa mtaani ambao wanatuona kila siku kuingia na kutoka kwetu.
Mimi mtu ambaye sehemu ambayo nikisikia taarifa najua hizi taarifa inawezekana zinaongelewa kweli ama zina namna ama pengine natakiwa kuzifanyia uchunguzi kwa jicho la tatu zaidi, ni taarifa ambayo nitaisikia kutoka kwa madereva bodaboda.
Yeah, ndo nilichotaka nikizungumze.
Yaani nikisikia taarifa kutoka kwenye kijiwe cha madereva bodaboda. Wakati nimeenda Dodoma, sikutaka kuzungumza na watu wowote wale, nilitaka kuzungumza na madereva wa bodaboda. And of course nilifika nikawa napiga piga nao story tu. Wana taarifa nyingi ambazo pengine hata viongozi wetu ambao wapo madarakani wakitaka kuzijua kero nyingi za wananchi, wakitaka kuvijua vitu vingi vinavyokera kwenye mitaa kuhusiana na wenyekiti wa serikali za mitaa na watu wengine, wawatafute bodaboda.
Boda boda.
Kwa sababu kuna bodaboda mmoja hadi alisema sisi ndo walinzi kwa sababu sisi tunakesha.
Kwa unarudi kuungana na mimi kwamba asilimia 80, kwa unaungana na mimi kwamba asilimia 80 zinakuwa ni za kweli, isipokuwa za saluni za kike.
Naungana na wewe. Zinakuwa
Bodaboda naamini kwa sababu wanazunguka, wanaenda huku, wanatoka huku.
za saluni za kike zinakuwa zina ukakasi.
Alafu pia bodaboda wanapanda na watu ambao
Wanahadisia.
wanawahadithia zile.
Yaani unajua mimi siku wakati Mheshimiwa Mbowe anakamatwa mimi nilikuwa pale airport.
Umeona? Wewe si unaona gani ile upepo kama msikilizani hivi, lakini bodaboda hapo anakupesha daka nani zote.
Hata bodaboda akitoka pale kashahadithiwa ile story, akitoka pale naenda kuhadisia kijiweni.
Umeona? Na naenda
Leo nimepakia abiria huyo. Alikuwepo kumbe wakati mheshimiwa anakamatwa pale.
Za saluni za kike siziamini kwa sababu moja. Kwanza sio watu ambao wako field kwenye matukio.
Kwa hiyo hauna uhakika nao sana.
Lakini pia stori nyingi za wanawake huwa zinakuwa zinaendeshwa na hisia na namna pia huyo mwanamke anavyolichukulia jambo au anavyomchukulia mtu fulani. Kwa hiyo anaweza akasema Teddy anatembea na mume wa mtu fulani, lakini kumbe
kwa yani hapo kwa utani.
Hana uhakika.
Yani kwanza kanusha, sema kwamba kama utani kwanza.
Kwa mfano, ameshatumia neno mfano.
Kwa mfano, sema kwa mfano, sawa.
lakini miaka 45 bado kijana. Lakini unakuta kilichopelekea vile ni hisia, chuki, au inategemeana na mahusiano ya yeye na huyo mtu ambaye yuko
Chuki labda.
Yuko naye.
naye, au wivu, pengine inaweza siwe chuki ukawa ni wivu vile vile.
Bwana, endelea kukukumbusha hiki ni cha asubuhi, tunajadili hapa kuhusiana na Dozi ya Dozi topic inasema stori za kijiweni huwa unaziamini kwa asilimia ngapi?
Cha kuzingatia ni mambo mawili kwenye stori za vijiweni.
Moja,
lisemalo lipo kama alipo laja.
Mbili,
za kuambiwa changanya na zako.
Ila jamani, watu wa vijiweni punguzeni basi kidogo. Maana unakuta mtu anakuhadisia utasema anakujua.
Sasa hivi unawekwa tu ndani. Sasa hivi unaambiwa simama tu ndio katusaidie hizo taarifa sisi hatukuwa nazo.
Yani mtu anasimulia tukio utasema analijua. Unajikuta mwingine ndo anaingia kwenye kadhi ya kwenda kuisaidia jeshi la polisi kwa sababu wewe hizo taarifa hauna uhakika nazo. Ukiambiwa haya utoe chanzo za hizo taarifa hauna, kwa nini unazungumza vitu ambavyo huvijui? Kwa hiyo watu wa vijiweni jamani, tukae kijiweni tupige story, lakini panapotakiwa kupunguza tupunguze. Ukiwa kijiweni njia ni hii hapa. Cheza zako PMBet bwana. Washirikishe wana namna ya kucheza PMBet ili muweze kupata chochote kitu, kwa sababu ukipata gari kupitia PMBet utawasaidia hata hao wenzio wa vijiweni mambo ya lifti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mchongo ni huu hapa. Jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz, kuanzia kiasi cha shilingi 500 tu. Cheza zaidi ili uweze kujipatia nafasi ya kushinda zaidi. Tunaanza kuzikaunti wiki 5 katika Super Royal Sports. Baada ya wiki 5 unaweza ukajikuta umeingia kwenye watu 30 ambao hawa wanaingizwa kwenye draw maalum ya kujishindia Toyota aina ya IST mpya kabisa kutoka PMBet. Tunasubiri nini? Cheza sasa ili nafasi iweze kukurudia wewe popote pale ulipo. Tunzetu kwenye unafahamu ama tukufahamishe.